Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika safari yao ya kwenda kulitafuta kombe ambalo walikosa takriban kama misimu minne mfululizo. Kwa hiyo wanakwambia msimu huu wana jambo lao, na kweli ukiweza kuangalia mikakati ambayo Yanga wameweza kuifanya kuanzia kwa ligi kuu Tanzania bara, wameweza kushuhudia kwa kila mchezo wamehakikisha wakiweza kuondoka na point wa kila mchezo wakiwa wana sare zao kadhaa, pamoja na kuweza kushuhudia wakiweza kuondoka na pointi zaidi ya 23 wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya kwanza wakimwacha mpinzani wake Wekundu Msimbazi kwa tofauti ya alama 3. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, ni dirisha dogo la usajili ambapo limeweza kufunguliwa na nyota kadhaa umeweza kushuhudia ama kusikia ama tetesi kwamba wanaelekea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Djigui Diarra, nazungumzia golikipa namba 1 kuweza kuhusishwa kuweza kuondoka kuelekea kwenye AFCON 2022 timu yake ya taifa ya Mali itakapokuwa ikiweza kumuhitaji kuweza kutumikia taifa lake. Kwa hiyo Yanga wana hofu kwamba huenda ikaweza kutokea kwamba wakaja wakajikuta wamebaki na golikipa mmoja tu, kwa hiyo wakahitaji kuweza kuongeza golikipa mwingine. Hiyo ni baada ya golikipa namba 2, hapa nazungumzia Ramazani Kabwili kuweza kuwekwa pending, yani kuondolewa kabisa ndani ya kikosi cha Yanga bila sababu ambazo Yanga haikuweza kuiainisha. Sasa unaambiwa Yanga wameweza kumrudisha nyumbani kwa mara nyingine tena golikipa wa Polisi Tanzania ambaye alikuwa akipiga huko bwana Metacha Mnata. Unaambiwa kwamba sakata liko hivi, ameachana kwanza na meneja wake ambaye anamsimamia kwenye masuala yake yote ya kimikataba na nini. Hapa nazungumzia Jemedari Saidi, huyu ni mtangazaji anapatikana pale EFM kipindi cha michezo, ndo aga anasika mara nyingi. Kwa hiyo unaambiwa kwamba inaelezwa sababu kubwa ya Metacha kuachana na meneja wake huyo ni sharti ya klabu ya Yanga ambalo ilimtaka Metacha ili arejee ndani ya kikosi cha Yanga anatakiwa asiwe chini ya meneja wake Jemedari Kazumali. Kwa hiyo Yanga wanamtaka waweze kumsajili kwa sababu golikipa wao namba 1 Djigui Diarra atakosekana kikosi kwenye kikosi hicho kwa mabingwa wa kihistoria kwa sababu anaelekea kule AFCON. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa zinadhihirisha kwamba Metacha Mnata tayari ameshaweza kutia saini ndani ya viunga vya klabu ya Young African, kwa sababu Hassan Bumbuli, anazungumzia afisa habari wa klabu ya Yanga, aliweza kufunguka alipokuwa akiweza kuhojiwa na kusema kwamba issue ya kumsajili golikipa yoyote tunao uwezo, na inaposikika kwamba kuna golikipa tunamsajili, huwezi jua maybe tumemsajili ama bado tujamsajili, lakini kwa viashiria vyote inaonesha Metacha Mnata anakwenda kurejea ndani kikosi cha klabu ya Yanga. Maswali najiuliza, je, kile kidole cha kati ambacho aliwanyoshea mashabiki wa klabu ya Yanga wamekisahau, na yale magoli ambayo waliweza kuyafungwa wamesahau? Je, ni kipi ambacho Kilichomfanya aweze kuondoshwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Je, yale matatizo ambayo alikuwa nayo yakidaiwa kusemekana mpaka kuweza kuondoka Yanga, je, ameweza kujirekebisha ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kuthibitisha taarifa hizi. Je, ni kweli Yanga wameweza kutia saini ya kuweza kurudiana na golikipa wao Metacha Mnata? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele.